Sema kwa staili hii hapa sitafanikiwa, kwa sababu historia ya eneo hili ni chafu. Watu wengi huwa wanarudishwa nyuma na historia. Ndicho kilichowafanya wana wa Israeli wapoteze muda wa kukamata ushindi wao kwa sababu ya historia tu ambayo walikutana nayo kwa yule jamaa ambaye anaitwa Goliati. Biblia yangu inaniambia Daudi alipoisikia historia alifunga masikio yake kwanza asielewe. Nataka nikupe hii ni siri ya ushindi. Unapotaka kufanikiwa usisikilize watu wanahadisia nini kwa habari ya changamoto unayotaka wewe kujitoa. Usifikirie watu wanaongea nini kwa habari ya lile eneo ambalo wewe unataka kufanikiwa. Wewe usiwasikilize, wewe usisikilize historia, bali wewe sikiliza ushindi ambao unatoka ndani yako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ribo shaka parabadia baade ribosaika rebo shaka ramande kradia baado saiprata shebeye manda barabazia baande ribosaika pradia. Kilichomsaidia kwanza Daudi akawaibisha watu wazima pale, kwanza umri wake ulikuwa ni mdogo, maanake ulikuwa ni umri ambao haelewi vizuri namna ya historia. Watu wengi wanaangamia kwa sababu ya kutaka kuelewa elewa vitu. Ukitaka kuelewa elewa kila kitu, mwisho wa siku unaangukia kwenye mikono ya wanyang'anyi. Kila kitu ukitaka kujifanya, unataka kujifanya unakielewa tu, unataka kufuatilia fuatilia vitu vingi, mwisho wa siku moyo wako utayeyuka. Unapoenda kwenye safari yako ya mafanikio, wewe nenda na kauli mbiu moja tu ya kwamba ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Riboshaka parabahade keredusa bahada remangrasa bayaramahando sheremangrasigadia baade saika remamasaika palabaande leboshaika paade. Huo ndio huo wimbo wako wa taifa kwenye mafanikio. Amen. Hata kama watu wanakurudisha nyuma, hata kama watu wanakuogopesha, hata kama watu wanakutishia amani, wanakuambia wewe ukifika mwisho sijui tuone, ngoja tuone mwisho wako. Watu wakisema hayo maneno, wewe kuna neno moja ambalo unaweza ukawapinga nalo, ya kwamba ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Sio ninaweza jambo moja, ninayaweza yote. Hebu sema sauti, paza sauti yako, sema ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Hebu sema tena, ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Hebu sema kufanikiwa ninaweza. Hebu sema kupona ninaweza. Hebu sema kuinuka ninaweza. Hebu sema kupenya ninaweza. Kwa kuwa sio mimi bali ni yeye anitiaye nguvu katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu ainuliwe juu sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo wana wa Israeli walipokutana na ile changamoto wakasahau hiyo kauli mbiu ya kwamba tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Walipomwona Goliati wakasema ye, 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 hapa tunaenda kugeuka kuwa chapati. Walikuwa wanatafuta mbinu za kuanza kukimbia na kujificha. Daudi akusikiliza wala akuelewa kile ambacho wanakiongea. Niliwahi siku moja pia kutoa historia ya wana wa Israeli. Wana wa Israeli walitakiwa kufika kwenye nchi ya ahadi kwa muda wa siku 7 tu, only 7 days. Walitakiwa kufanikiwa kufika kwenye nchi yao ya ahadi, lakini wakatembea miaka 40. Nini? Ni kwa sababu ya wale waliotumwa wakapeleleze, waliotumwa wakapeleleze ile nchi waione ilivyo. Ngoja nikupe hii ni siri nyingine. Unapotaka kufanikiwa, hakikisha hauwatumi wapelelezi. Hakikisha hauwatumi wapelelezi. Watu wengi wanashindwa kufikia kwenye mafanikio yao ni kwa sababu ya wapelelezi. Kwamba bwana, hebu ngoja kwanza nikuli hivi jambo hili kwanza, hivi nimewahi ni zuri, nataka nifanye hiki kitu, vipi ni kizuri? Anakwambia ngoja kwanza nikaulizie, afu nitakuja kukupa majibu. Ukiona watu wa namna hiyo kwenye maisha yako, achana nao. Ukiona watu wa namna hiyo, achana nao. Wanaokuambia usifanye kwanza, ngoja tuulizie kwanza, jua ya kwamba hao ni wale wale ambao wametumwa na Ibilisi kuja kukufanya uwe maskini. Wewe unaye mmoja ambaye ana nguvu, anakaa ndani yako, yeye anaitwa yule yule jana, leo na hata milele. Yeye anaitwa, anawapa nguvu wazimiao. Yeye anaitwa wale wote wanaomngojeao, anawapa nguvu mpya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ribo shaka parabadia baande ribosaika rema mama shaika parabadia baande ribosaika. Wana wa Israeli walitumia miaka 40.